Baada ya suluhu ya bila kufungana pale kwenye uwanja wa CCM Liti, Tanzania Prison imesafiri kilomita kadhaa kuifuata Azam FC hapa Dar es Salaam. Wanakwenda kucheza mchezo wa pili wa ligi tarehe 28 kwenye uwanja ule wa Azam Complex. Niko hapa na afisa habari wa klabu ya Tanzania Prison anaitwa Jackson Lucas Mwafulango. Bana ni mmoja ya wanahabari ama wasemaji ambao wana vitu vyao, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye nataka nikwambie habari za Tosh Cargo. Ile siku ndio leo, baada ya kupita miaka 60 bila ya ladha ya masumbwi pale visiwani Zanzibar, Tosh Cargo kupitia Tosh Sports Promotion wanairejesha ngumi visiwani Zanzibar, uwanja wa Mao Zedong. Ibrahim Classic atakwenda kupigana dhidi ya Hamis Mwathai, bila kumsahau Dullah Mbabe uso kwa uso na Banja, bila kumsahau pia Karim Mandonga, yeye atakwenda kuzichapa na Mula Jeiara. Unakosaje? Twenzetu Zanzibari. Bana Jackson Lucas Mwafulango, karibu Dar es Salaam.
Ulivyosema kuhusu mambo ya masumbwi nikahisi ninapambana na Baraka Mpenja. Kwa hiyo moyo ukawa unaenda kasi kidogo.
Yaani kwamba unalitaka pambano sasa.
Yeye anza kama mwamba wa Malila, mimi mwamba wa jiji la Mbeya. Kwa kuna tofauti kati ya jiji na Umalila.
Kwa hiyo hapo unamtahadhari.
Sasa ukiangalia hapo unaweza kumpoteza bosi kidogo.
Hauna zitaka ngume, mimi napeleka taarifa na uzuri anaona, Albert anarekodi.
Unaweza kumpoteza. Na yeye anajua unaweza ukampoteza bosi kidogo. Okay, tumesafiri toka Singida kuja Dar es Salaam. Prisons tunasema pingu ni ile ile, gereza tofauti. Kwa pingu iliyotumika Singida haija kutumika Dar es Salaam, na inawezekana tukamfanya baadhi ya kocha wa kwanza kutofika mwezi Oktoba ama Disemba. Klabu yetu, yes.
Nini? Yaani
Yaani klabu yetu imekuwa ni klabu ambayo inafanya hivyo. Tulifanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba 2021, 2020-21 wakafukuza mpaka wapishi kama unakumbuka, goli la Samson Baraka Mbangula. Yes, kule Sumbawanga. Tukafanya hivyo dhidi ya Azam Football Club 22-23 kama unakumbuka, Mbeya tukiwa wote, kikao kizito baada ya mechi. Baada ya hapo akahagwa.
Kapanya akaondoka.
Ile ni Tanzania Prisons. Kwa hiyo sisi ni watu wa historia alafu watu wa kumbukumbu. Ndio maana tunasema msimu huu sisi ni watu ambao tunakulea na tunakupa elimu. Yaani tunakulea na tunakuelimisha. Kauli mbiu yetu tunasema gereza tofauti, pingu ile ile.
Gereza tofauti, pingu ile ile.
Pingu ile ile. Tulikuwa gereza la Singida, sasa tuko gereza la Ukonga Dar es Salaam. Pingu ni ile ile moja. Pingu haina size ya mtu kwamba wewe bonge sijui mwembamba. Pingu ile inafanya kuitreat endana na mwili wako ulivyo.
Kwa hiyo mnamtahadharisha sasa kocha mkuu wa Azam FC Yusuf Dabo kwamba kile kilichomkuta Kibeko
Kwani alikuwa na nguo nyingi? Alikuja na begi kubwa.
hilo sifahamu.
Basi Zaka Zakata anifikisha taarifa. Utavoitagi, utamtag Zaka za kazi kwamba Mwafulango anasema mimi njiwa nifikishe salamu.
Unaikumbuka ile ya Mbeya?
Sio Mbeya tumwambie unaikumbuka Prisons ile? Basi Baba Isaya amerejea. Yaani unavyomuita anasema Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baba Isaya. Kwa raia wa kwanza kumkata kwanza kesho. Raia wa kwanza kumkata kwanza kesho.
Wewe unasema masihara. Azam FC ina hasira. Kwanza imeondoshwa kwenye michuano ya kimataifa, alafu pia inataka kuja vizuri zaidi huko kwenye ligi kuu. Nakumbuka kilichomkuta Kitayosce.
Sasa kusema ukifananisha watoto na sisi tunakuwa tunatukosea. Yaani wale Kitayosce sisi tunataka tukuoneshe mbinu za kucheza Azam Complex.
Nyinyi mnazijua
Sisi tutawafuta machozi wengi ambao wanalizwa hivi sasa. Prisons hii itaenda kumpa elimu kila anayekutana na sisi. Prisons hii kila anayekutana naye atahusika na pingu yake. Na watu kasema gereza tofauti, pingu ni ile ile. Tunakulea alafu tunakupa elimu. Elimu ya maadili, maana mtaani kuishi na wenzio, lakini pia elimu ya kuwafunga timu pinzani.
kwamba ile suluhu ya pale CCM Liti ndio inawapa jeuri.
Prisons. Kule tuenda na MRI. Tulipima umri halisi wa watu. MRI. Unajua watu NIDA huwa wanarudisha miaka nyuma wanavyojisajili pale. Sasa tuenda na MRI. Ile bwana inaongea ukweli. Kwa hiyo kuna watu tuligundua vitu vingi kupitia MRI yetu. Na tukawaambia Singida kabla hata mechi, nilimwambia ndugu yangu Masanza kwamba tuna pingu mpya japo gereza ni Singida, lakini tuna kipimo cha MRI ambacho hakichakachui. Kafanya kazi Singida na walimshukuru Mungu baada ya mechi kuisha, kusema kweli, kwa sababu ilikuwa anatakiwa wafe zaidi ya 4 wale. Si uliangalia mechi? Yeah. Kwa hiyo kesho, afu uzuri mwalimu alivyouona uwanja wa Singida, kwanza nikwambie kama wewe hujui. Mwalimu Minzo aliubusu mara tatu ule uwanja. Akanyanyua mikono juu akasujudu. Akimwambia Mwenyezi Mungu asante kwa uwanja huu. Na akawashukuru wakazi wote wa Singida kwa ule uwanja. Afa akawaambia wachezaji kazi itafanyika. Nilimfuata Asukile nikamwambia Benja, hii inamaanisha nini kwa mwalimu? Asukile akaongea maneno ya kitu uzima akasema, msemaji, kama kikombe hiki kitaepuka Singida, basi kesho dhahama itakuwa kubwa na mvua hapa Leliti. Na kweli Mwenyezi Mungu aliwaepushia kile kikombe, kwa sababu kile kikombe kile sasa inaelekea mwenye kutakiwa kukunywa kesho ni wanakulitafuta wanakulipata kesho.
Azam FC
Inawezekana wakawa wao. Tuna kikombe sasa hizi, na mwalimu alivyouona ule uwanja wa Azam Complex alimshukuru mzee Said Salim Awadh Bakhresa kwa uwekezaji ule, afu baadaye akaambia hiki ndio kichinjio chao msimu huu. Yaani ule uwanja ule unachezeka na unatembea, ukipiga hivi unaona unatembea.
wamejichimbia wenyewe.
Naambia yule, tukamwambia tunataka mpange kipa yule Idris, nataka wapange watu wao wote. Unajua mtu ukikuta na hasira ndio unajua tabia yake. Kwa nataka tuione tabia ya Azam kwenye ligi. Tutaiona kupitia kesho ya, tutaiona.
Kupitia kesho.
Tutaiona.
Hiyo ni kwamba unatamani sasa zile timu za Dar es Salaam bila shaka baada ya Azam FC.
Inaweza ikawa ni kiberiti kimoja lakini njiti tofauti.
Kwa maana
Si timu tofauti? Kiberiti kimoja kina njiti tofauti. Kimejaa, kijajaa, lakini njiti ziko ndani ya kiberiti. Tutazitumia kwenye mechi zao.
Azam kutane nao baada ya hapo.
Ujue baada ya mechi ya Azam timu itabaki Dar es Salaam tukijiandaa na mechi tarehe 15 pale Tabora. Baada ya Tabora nafikiri utakuja Mbeya. Tarehe 3 mwezi wa 10 na utangazia umma hapa. Tuna mechi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dar es Salaam atakuja Mbeya. Na kama ufahamu msimu uliopita Prisons ndio timu ya kwanza kuifunga Azam. Sijui unakumbuka? Msimu uliopita sisi. Yaani Azam alicheza we bila kufungwa. Alipofika Mbeya tukaambia huku ndo Mbeya. Tukawafunga 1-0 na ulikuwepo Mbeya. Tulikuwa wote. Kwa hiyo na mechi ya kesho kwenye ligi sitakuwa watu wa kwanza kuifunga. Sisemi nini, lakini tutakuwa watu wa kwanza kutoa matokeo tofauti na wengi wanaotarajia. Yaani sisi ni wa kufanya yale mambo yasiyotarajiwa na wengi. Yaani kama unapoamini maajabu ya Mungu anapokufikia wewe usiyekuwa na imani, yakakubalisha ukaamini, unasema umepata usichokitarajia kimeweza kutajiriwa kwako. Yeah.
Uone kama ile na hii tofauti kwa sababu imeanza ligi kampa mtu 4-2.
Kama wapiga vyombo vya bendi ni wale wale, basi umetofautisha stage show haina shida. Lakini kama stage show ni yule yule mpiga bendi tofauti, hapo muziki unakuwa tofauti. Sasa wapiga bendi ni wale wale, tofauti mchezaji ataendana na bendi. Sasa kama mpiga vyombo ni yule yule, mchezaji anafuata biti.
Kuna hao ambao wanajiita wazee wa hivi. Hivi wanafanya.
Usiogope wingi wa maua. Ogopa ubora wa tunda. Yaani yale maua tu.
Yaani hizi ni
Wanacheza na timu ipi? Wanacheza na timu ipi? Timu ipi? Hii ni Tanzania Prisons. Unajua, ngoja nikwambie kitu Latifa. Tunaitwa Tanzania Prisons Sports Club, wajela jela original, watoto wa CDP Mzee Ramadhan Nyamka. Pingu ni ile ile, gereza tofauti. Tunakulea, tunakuelimisha. Hatuwezi kufungwa na timu za kawaida. Yeah, tunaitaka timu yenye hasira ndio tucheze nayo. Na ningetamani, okay, bahati nzuri hao na wataja wao watakuja Mbeya wote msimu. Yaani raundi ya kwanza tutakuja Mbeya, tutakutana Mbeya kila mechi.
kwa maana hao wa Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo na
Yaani kiberiti kilichojaa mnachokiona nyinyi kitakuja Mbeya. Sisi tunawashia moto kwenye jiwe. Tunapiga jiwe pa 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 kitu chache dakika 10. Kwa atakuja Mbeya. Hatari sana.
Mwafulango, mbali na ligi lakini pia kile ambacho kinafanywa na hizi timu, lipo swala la kimataifa. Wale ambao wametoka kucheza nao kwa maana ya Singida nao wapo kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia Yanga tumeona kama hivyo wamepata ushindi wa bao 5. Simba wao wataanza kwenye hatua ambayo inafuata. Unawaambia nini kwenye ushiriki wao wa kimataifa? Pia nyewe Prison ampo kwenye michuano hii ya kimataifa.
Singida alifunga ngapi JKU?
4-1.
Walijua sitotokea Singida, tutokea Zanzibar. Tukawaambia sisi tunatokea Mbeya. Shughuli ikafanyika Singida. Wanaomba mpira umalizike. Yes, seriously tunawatakia kila la heri kama club. Tumefadhaishwa na matokeo ya Azam Football Club kwa sababu target yetu ni kuona zile point ambazo tunazitetea za timu kushiriki timu nyingi kimataifa ziendelee. Kama club tunapenda mpira wa Tanzania uendelee kupiga hatua kama ambavyo rais wa TFF ndugu yetu Wallace Karia anavyofanya na afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo kuhakikisha tunakuwa na ligi bora, ligi yenye ushindani, ligi ambayo inachezwa kwa uwazi, ligi ambayo uwezo wa wachezaji unaonekana. Klabu inapenda kusema kwamba tunapenda mafanikio kwa timu zetu zote, lakini unapocheza na Tanzania Prisons unatakiwa ujiandae mara mbili unavyojiandaa na wale. Mfano halisi ndio huo, Singida alimfunga 4 JKU, kaja kwetu mpira komba umalizike pale pale pake. Yaani kama ni jambazi kaja kuadhibu ndani yako, ni fedheha kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Simba, Yanga na Singida zitawakilisha vyema. Prisons, kauli rasmi ilitolewa na mkuu wa jeshi. Nafikiri tulikuwa wote tarehe 11 ya mwezi huu akisema anataka kuiona Prisons msimu ujao ikishiriki mashindano ya kimataifa. Na ndio maana tumeanzisha rasmi timu ya watu wa kike inaitwa Tanzania Prisons, yani inaitwa Prisons Queens. Unaelewa tayari, na ipo imeshaanza mazoezi pale jijini Mbeya chini ya mkuu wa chuo cha Rwanda pale ndugu Mkude. Hauna ndugu yako anacheza mpira wa kike?
Nitamtafuta.
Mlete. Sisi kwetu akija atacheza mpira vizuri bila stress, atasafiri vizuri, atalipwa vizuri na atalala pazuri. Yeah.
Sawa, tumalize na hii. Ile Max Day jana umeiona lakini. Max Day.
Sasa nilikuwa nashangaa.
Watu waenda kuone kuchomekea, inakuwaje ile? Nikaona rafiki yangu Privadijo kachomekea mpaka socks. Kaona Ally Kamwe mpaka miwani.
Huyo Priva alichomekea hadi soksi.
Ukumuona? Kaona Ally Kamwe kachomekea mpaka miwani. Sasa tunaweza chomekeaje? Liingie huku nyuma masikioni. Baadaye nikamwambia wanafanya kitu kizuri kwa brand wachezaji wao. Lakini wanacheza na timu gani? Mimi naomba Max Day tu review mechi na Tanzania Prisons.
Maxi Day.
Mbeya pale. Alafu na nakukumbusha sababu mtu za kumbukumbu. Mechi ya Yanga na Prisons ndio ya mwisho kwenye raundi ya kwanza, ndio ya mwisho kwenye raundi ya pili. Maana yake Yanga mwezi wa 12 atakuwa Mbeya. Naomba ukija tuseme Max Day Revenge.
Taarifa imefika.
Ninaomba iwe hivyo. Mbeya Sokoine. Akitembea yule. Labda nikukumbushe. Mayele katamba sana Tanzania. Lakini kaifunga Prisons msimu uliopita. Tangu amekuja tena katufunga Mbeya ile goli moja. Alikuwa ana kila kitu kufunga na kosa. Sisi ni aina ya timu ambayo timu nyingi zinajifunza toka kwetu.
Kwa mbingu.
Sisi ni aina ya timu ambayo hizi timu kubwa zinajipanga mara sita. Yaani unavyojiandaa kucheza na sisi na timu zingine hizo, ukija na Azam na Singida, tafuta unavyojiandaa kucheza na Tanzania Prisons. Sisi kuna watu wanaenda kambini wanabeba mawe. Miguuni wanafunga mawe wapate stamina. Mikononi wanafunga mawe, wanakimbia kila siku. Sasa huwa tunawaambia msiige mazoezi ya timu ya jeshi. Sisi hatujawahi kimbia na mawe, hatujawahi funga mawe, hatukimbii mbio. Wachezaji wetu wenyewe tu moyo wake wa jeshi uko mioyoni mwao. Ukiona hii logo ya Tanzania Prisons, lazima moyo usisimke.
Jela jela.
Inaitwa Tanzania Prisons Sports Club, wa jela jela original, wazee wa pila gwaride pila kwata, weka shingo tuweke mguu, weka mguu tuweke.
Shingo. Na balaa. Na msimu huu pale top 4 pale lazima.
Ndio balaa. Sio top 4, hata top 3 tunaitaka. Tuna kocha anaitwa Fred Felix Minziro Kata Raia Majeshi Baba Isaya, na benchi lake la ufundi lile, naomba nikutajie leo. Naomba nikutajie leo na ukaipeleke hii. Anasaidiwa na Shaban Mtupa, kocha makipa Heri Mensad. Huyu kocha bwana, wewe ndiye mumsemi. Huyu kocha akabadilisha watu ambao walikuja hawana ubora, wameondoka na ubora. Hussein Abel, Jeremia Kisubi, Beno Kakolanya, Aaron Kalambo, Benedict Haule wako Singida wanakutajia. Alikuwa mmoja anaitwa alikuwa anaitwa golikipa mmoja amedaka mpaka Ntara, ndo Ntara. Wamedaka watu wengi sana Tanzania Prisons na wametoka na kiwango kijuu. Mchezaji mwenyewe yuko Metacha Mnata, mikono ya Heri Mensad Boimanda. Yule ukitaka kuidhurumu Tanzania Prisons kutokuwa na ubora magolikipa, basi muondoe yule. Umemwona Yona Amos Mwakijoja? Umeona ubora alionao saizi? Gumzo nchi nzima ni kwa sababu ya kichwa cha Heri Mensad Boimanda. Sasa yule ndio kocha makipa. Daktari wa timu ni Kilulu Masunga Ntobi akisaidiwa na Jafari Vumbi. Meneja wa timu ni Laurian Mpalala, ishakuwa Laurian Mpalile, ishakuwa nahodha wa timu Laurian Mpalile. Nahodha wa timu. Alafu nahodha alikuwa Laurian Mpalile. Akafuata Benjamin.
Asuki.
Umeona ile le. Chukua hii.
Ina siri hiyo ndani.
Hapo ndo anaupara. Kwa hiyo ndio meneja wa timu Laurian Mpalile, kit manager Lugano Mwangama, security officer Zuberi Shaka, mratibu wa timu Oswald Morris Ngonyi, lakini wote hao unawataja, wote hao unawataja wewe, wote hao wako chini ya CEO Ajabu Adam Kifuko. Alafu mimi ndo muuza maneno wao.
Una balaa.
Muuza maneno wao. Sasa wote hawa tunamwangalia makamu mwenyekiti wa timu, kamishna msaidizi wa jeshi la magereza Matilda Mlawa, na mwenyekiti wa timu mwenyewe kamishna msaidizi wa magereza Enoch Mwanguku Lupyuto. Wao wanapokea maagizo ya mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka kwamba sasa nataka timu iweje. Kwa hiyo wameshapokea maagizo, ndio maana nasema kuna lile benchi tu meza mate.
Meza mate.
Prisons.
Max Day irudiwe pale.
Mbeya mwezi wa 12 nitamuomba Ally Kamwe kwa maandishi. Na sasa maandishi ndo haya. Naomba kitoe taarifa umtaji. Alafu unapomtaji taja kwanza ile benchi.
La ufundi.
Ili walijue kwamba benchi ndio kuwadhibiti Mbeya. Ni mechi iko mbali, lakini naamini tutakuwa na program nzuri Mbeya. Ukimwona Minziro lazima moyo ushtuke. Ukimwona Ally Kamwe mwambie Ali, Minziro huyo. Ukimwona tu kesho unajua baada ya mechi utakisema dabo Minziro anakimbia.
Yaani kama ukimwambia menzio.
Anakimbia. Hata Priva akamwambia Minziro anageuka. Kwa hata kesho ndugu yetu tulimwambia Zaka jana Minziro wapi? Kwa hiyo wanamjua Minziro hatari sana. Ulimuona wakati yuko Geita. Watu walifanya kazi sana. Alafu kama mjui Minziro wakati yuko Prisons aliperform, alifundisha kina Oswald Morris Ngonya, alifundisha kina Shabani Mtupa, alifundisha kina Henry Morris, kina Prims Kasonzo, kina Yona Ndabira. Timu ilikuwa timu haswa. Yes. Tupo na pingu ile ile ni ubora wa hali ya juu, yenye magereza tofauti. Ukija Prisons unalelewa na kuelimishwa. MRI ilifanya kazi Singida, kesho itawapima watu pale Azam Complex.
Asante. Bana Mwafulango anasema pingu ile ile, Gereza ndio la tofauti, na hii anaitumia kama silaha kuelekea mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC.
Gereza tofauti.
Lakini pia ametuma salamu kwa Ally Kamwe, anasemaje? Kenda pale Mbeya Sokoine, ile Max Day irudiwe. Jumbe umefika.
Na mimi nitampa sweta ya kuchomekea.
Asante.
Hapo jana chomekea vizuri, walikuwa tahadhari je mkuu wajua kwamba akitokea kutokea tayari wanajistiri.
Bado mimi nikushukuru sana mwanamichezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma hapo nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Chimwene. Sasa hivi ukitaka safari za kwenda Dar kuja Mbeya, Dar kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar, waitumia mabasi ya Chimwene Safari, mabasi ya VIP kwa nauli ya shilingi 55,000 peke yake. Kwa Dar es Salaam ofisi zao ziko Mabibo mwisho pale, lakini pia Mbezi. Kule Mbeya ofisi zao ziko pale Mbeya mjini. Tumalize na Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.